Kimbia wewe.
Niko na matajiri wawili.
Umekiwasha tu.
Matajiri wawili wakubwa, Rayvanny na Harmonize, wasanii wakubwa nchini. Tajiri, nimechoka vibaya sana, yaani nimechoka.
Umechoka leo.
Harmonize yuko wapi?
Anakuja.
Nimechoka vibaya sana.
Niambie mwanangu.
Safi mwanangu.
Unyama anaitwa Pimbi.
Mnyama. Tuzo yako nimeishika airport.
King Pimbi. Kweli.
Nikamwambia Harmonize, tuzo ya Rayvanny iko wapi? Hii hapa, nikamwambia naomba nishike.
Iko wapi sasa?
Nilikabidhi sasa mwanangu, yes ndo amekuja nayo, sasa mimi nitaenda nayo wapi? Mimi nikabidhi.
Yo. Eh bana unyama. Hatari. Unyama ni mwingi. Unyama ni mwingi. You got my shade.
Unanukia hela.
Waandishi mrudi nyuma, angalieni kwenye swimming pool.
Watu wakae basi. Turudi nyuma kidogo.
Shwari. Baada ya miaka 70. Unyama mwanangu. Eh bana, huyu yuko wapi na tuzo yangu jamani? Wewe tuzo ije.
Wewe mwenye taa ukotoka bwana, unatuchanganya.
Wewe njoo mulikia kwa huku, nimekuelekeza muda mrefu.
Tutakuwa tunamuona mweusi baada ya kumuona na rangi yake.
Kule. Haya.
Yeah, baba.
Yeah, I got it. I got it for my blood. Bana unyama mwanangu.
Nimefika salama safe. Salama safe, salama salimin.
Yeah, got it.
How do you feel to win best collaboration, Mama Tetema?
Eh bana, niko na mwandishi wa habari.
How does that feel?
First of all, I'm so happy my brother kwa kuifikisha salama au so bana. Yeah, Niko Konde Village, as you can see, he's my brother since day one. Au so bana. Sahau vita kwanza. But we here, family. Asante kwa kuniletea. Tuzo zinakera sana kwenye ndege, mimi najua. Kwa sababu tushazibeba nyingi sana. So we get used to it. Thanks a lot, my brother. Thanks for the love. Au so bana. Ningekuja airport sema foleni.
Yeah, all the time.
I'm kidding.
What you drinking tonight? What you want to get drink? He's making tonight.
Hey, man. Whatever, man. If I get some Henny, whatever.
You gonna get Henny? You wanna be fucked up tonight.
Yeah, let's do it. You already fucked up.
Kiingereza vingi.
You already know. Eh bana, tuzo hii hapa. Dondana. Bana, tushapata tuzo yetu. Kitu kimoja mimi naweza kusema. Kitu kimoja mimi naweza kusema kwanza.